Wakati wa Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi, wakati wake kuna watu watatu walifanya makosa wakastahili kuuawa. Watatu wale. Siku ya hukumu kutoka, akaonekana katika jumuiya, katika mjumuiko wa pale kuna mtu mmoja analia sana, mwanamke anakaribia kuzimia, akachukuliwa akapelekwa kwa kiongozi. Wewe mbona unalia sana? Hawa watu watatu wamefanya makosa. Akasema katika watu watatu hawa wote ni sanadi kwangu, wote hawa ni nguzo. Huyu mmoja mdogo ni mwanangu, huyu mmoja unaona mkubwa mkubwa, huyu ni mume wangu, na huyu mwingine ni kakaangu. Kwa hiyo wote hawa wakiuawa, mimi duniani tena sina wa kumtazama. Na ndiyo hali halisi mwanamke anapozaliwa baada ya baba na mama tu atakuwa chini ya taa ya mume, akiacha anakuwa chini ya uangalizi wa ndugu yake, na ndugu yake akifa anakuwa chini ya uangalizi wa mwanawe. Watu watatu hawa, kaka, mume na mtoto. Hajjaji baada ya kusikia akasema mwiteni. Akamwambia mama, nakupa choice, chagua mtu mmoja katika watatu hawa, mimi nitamsamehe kwa ajili yako. Mmoja tu, wawili na wakata vichwa. Mama akafikiri akamwambia sawa, nani unamchagua? Sasa namchagua ndugu yangu. Watu wakashangaa sana, washangaa sana waliohudhuria pale. Baada ya kumchagua mtoto mdogo, bado hajaona dunia vizuri, bado kadha, hata hakuoa, unakwenda kumchagua nini kaka? Baada ya kumchagua mume ambaye kwamba atakuja kusimamia afanye kadha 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 kadha, mpenzi wako, unakwenda kumchagua kaka. Akaulizwa, lima, kwa nini umechukua uamuzi huu? Akasema kwamba azauju mawjudun wal ibnu mauludun wal akhu mafqudun. Anamwambia Hajjaj, ya sayyidi, azauju mawjudun, ewe bwana wangu we, mume yupo ulimwenguni atapatikana, nitaolewa tu baada ya muda mimi. Waume wapo, azauju mawjudun wal ibnu mauludun, na nitakapolewa madhali uzazi nao, mtoto atazaliwa tu mwingine. Alibnu mauludu, watoto wanazaliwa kila siku. Lakini wal akhu mafqudun, kama nitampoteza kaka yangu sitampata tena, kwa sababu mpaka wazee wangu wameshakufa, nitampata wapi kaka huyo? Hakuna ule mambo ya kudanganyana duniani, huyu ndugu wangu wa kupanga, huyu ndugu wangu wa kufikia, uongo mtupu, kuibiana tu. Akamwambia maneno haya kwamba azauju mawjudun wal ibnu mauludun wal akhu mafqudun. Hajjaj ibn Yusuf aliposikia maneno kama haya akaona du, huyu mwanamke ni dhakia kweli kweli, maana ana akili sana. Akamwambia, kwa akili yako hii na wasamehe wote hao kwa ajili yako.